Kombi namba 4 askari anapigana na maadui wanne kwa wakati mmoja. Ni kombi namba 4. Safi kabisa. Na baada ya kupigana mapigo ya aina hizo sita, sasa anakwenda Serviceman Baraka Dalba binafsi namna ya kuweza kupigana katika mapigano ya karate baada ya kupata mafunzo kikamilifu kabisa katika kozi yao hii ya mafunzo ya awali ya kijeshi. Safi kabisa. Serviceman Baraka Dalba. Vijana hawa wanapokuwa wamepata mafunzo haya ya mapigano ya karate inawasaidia sana katika kujilinda binafsi mitaani. Namna hiyo kama tunavyoweza kuona binti akiwa anatembea mtaani kwenda sokoni, amevamiwa na kibaka na sasa anasaidiwa na kijana aliyepata mafunzo akiwa anamsaidia huyu binti aliyevamiwa na vibaka mtaani. Vizuri kabisa namna hiyo, kibaka baada ya kuona maji yamemzidi inabidi akimbie. Safi kabisa. Namna hiyo. Huyo ni serviceman Jamari Mdacha, anaonyesha ufundi wake baada ya kupata mafunzo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na kisa hiki kinamkuta Serviceman Dennis Ndomba akijitetea baada ya kufanyiwa vurugu na kijana wa mtaani. Amepiga kamari ile, wanaomba msamaha. Vizuri kabisa, huyo ni Serviceman Dennis Ndomba akiwa makini kabisa katika mapigano ya karate na anajipatia ushindi. Lakini pia tunaona kuna kisa kinachompata Serviceman Ibrahim Idi aliyepitia mafunzo ya JKT akijitetea baada ya kupokonywa simu yake.
Hiyo tofauti tofauti, lakini inaonekana kijana ameiva na anagundua kila aina ya mapigo. Anamnyang'anya adui wake simu ile, anarudi katika kupigana kwa mikono tayari vizuri kabisa. Naam, anajaribu kuchukua na kumbukumbu ambazo akachukua simu yake ambayo ilikuwa imechukuliwa na kibaka mtaani. Safi vizuri kabisa. Sasa mwalimu kwenda kupigana na mwanafunzi wake kuonyesha namna gani alivyoiva. Safi kabisa hiyo, anamuonesha kwamba sikufundisha uwe mlegevu, bali uwe mkakamavu na unakumbuka kila kitu. Safi kabisa namna hiyo. Mwanafunzi anataka kumzidi mwalimu. Baada ya kupiga mbili za haraka haraka, sasa kijana amekuwa vizuri kabisa. Naam, namna hiyo. Namna hiyo, sema mwalimu siku zote ni mwalimu tu. Safi kabisa, makofi kwa na vigelegele mwalimu. Nzuri kabisa hiyo, namna hiyo, anaweka vizuri viungo vyake kuonyesha kwamba ni moto wa kuotea mbali. Unaweza ukapigwa na ukaumia kwa kiungo chochote katika mchezo huu. Huyo ni Salesman Sango Majama, yupo vizuri kabisa katika fani ya combat karate.
Ile wakati wanaonyesha wakiwa wote pale,
Naam, hatari kweli kweli.
wakati wanaanza fresh
Safi kabisa hiyo.
ile wanaonyesha
Naam, anaweza kupigana bila silaha, lakini pia anaweza kapigana kwa kutumia kisu. Hatari kweli kweli. Naam, vizuri kabisa, kofi na vigelegele kwa mwalimu msaidizi. Safi kabisa, nzuri kabisa, anakwenda kuchukua nafasi yake baada ya mapigano ya combat karate. Baada ya mapigano ya combat karate itafuatia kufungua na kufunga silaha, ndio litakuwa onyesho la mwisho, na baada ya hapo itafuatia risala. Naam, huyo ni mwalimu. Inarudia kwa mujibu wa ratiba, kuna mabadiliko pale baada ya mapigano ya combat karate kitaingia kikundi cha kufungua na kufunga silaha kwa wepesi kabisa, na baada ya hapo itafuatia risala ya vijana.
Mheshimiwa rasmi, huo ndio mwisho wa onyesho letu. Naomba kutoa kundi nje ya uwanja.
Nzuri kabisa, makofi kwake Taula, mwalimu wa kikundi cha combat karate. Namna hii wakiwa wanatoka uwanjani. Kikundi cha kufungua na kufunga silaha SMG, wajiandae kwa ajili ya burudani kabla ya kusoma risala ya vijana. Safi kabisa. Kikundi kile cha kufungua na kufunga silaha, tafadhali tuweze kujiandaa kuchukua nafasi kwa ajili ya onyesho la